Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Mifugo na Uvuvi inaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambapo lengo lake kubwa ni kuongeza mchango wa sekta ya uvuvi kutoka asilimia 1.8 kwa sasa kufikia asilimia 10 mwaka 2026. Kwa hiyo programu hii imekuwa ni chachu ya kuchangia katika mifumo jumuishi ya kuboresha ukuaji wa uchumi kwa wavuvi na wakuzaji viumbe maji na wadau wanaohusika katika mnyororo mzima wa kuongeza thamani kwenye sekta ya uvuvi. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuchukua jitihada mbalimbali katika kuendeleza sekta ya uvuvi nchini. Jitihada hizo ni pamoja na ujenzi wa bandari ya uvuvi kule Kilwa Masoko, ambapo meli za uvuvi za kibiashara zitakazonunuliwa kutokana na mradi huu kwa ajili ya kuvua katika ukanda wa uchumi wa bahari kuu zitaitia nanga katika bahari hiyo. Kwa hiyo hii inaonyesha umuhimu mkubwa wa mradi huu ambao tunaendelea kuimplement. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hafla hii ya leo, wizara inatarajia kupokea vifaa vya usafiri kama vile magari, pikipiki za miguu miwili pamoja na pikipiki za miguu mitatu, yaani guta, ambavyo vitasaidia kuchochea uzalishaji na kuimarisha huduma za ugani kwa kuwafikia wadau wa uvuvi hususan vijana na wanawake. Nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira wezeshi ili tuweze kupata fedha ambazo zinatusaidia sasa kupata vifaa hivi. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru IFAD kwa kuwezesha kufanikisha programu hii pamoja na ofisi yako Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, kwa uratibu wa programu hii.